Jinsi ilivyo, ni aina ya wachezaji ambao akiwa Yanga utamuona atavuja jasho, akiwa kwenye upande wa kikosi cha timu ya Taifa Stars pia atavuja jasho vile vile.
Ilivyo, yes.
Kwa hiyo naamini ni binafsi kwa wachezaji wa ndani hasa kwenye ligi yetu ya Tanzania, ukiniambia nikutajie beki bora kwa Tanzania hii, mimi kwangu nitaondoka na IBRAHIM BACCA. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi na yupo kwenye piki zaidi ya mafanikio.
Bacca.
Kwa hiyo naamini kuwepo tu kwenye eneo la ulinzi kwa Yanga bado ni ahueni kubwa sana. Kikubwa ni kwamba kocha inabidi aongee naye zaidi. Yaani anachotakiwa kukifanya Gamondi, kama anahitaji kuongea na wachezaji wote, basi mchezaji wa kuongea naye ni IBRAHIM BACCA. Yaani afanye kama alivyofanya Mourinho kwa Balotelli.
Nakumbuka, lakini kilichomkuta Balotelli
Sasa Balotelli na Bacca, nadhani Balotelli sio msikivu
inabidi atumie kauli za kikamanda, sababu yule naye si mtu wa nani, ni mwanajeshi.
za kikamanda, yaani upoti uwe mwingi zaidi. Lakini anaweza, huyu si master. Huyu afande.
Master.
Kwa wanawezana, kuna namna wataelewana tu.
Wanaweza wakakutana katikati katika,
Yaani amsii zaidi kwamba bwana sikiliza, cheza kwa tahadhari, tusipate kadi.
Kubwa, kubwa.
kwa sababu
Sio tahadhari tu, kubwa mno.
Kwa sababu naamini kama Yanga watafaulu kwenye hii hatua, tutaona kwenye hatua ya robo finali.